Nakutaka mpaji vyote vyote napata kwako niwapo muhitaji wewe Bwana utaniazi vyako naona nawaanguka na wanyonge wanyonge uwape nguvu na poza wa ugu au uongoze vipofu wewe Bwana Bwana umeniosha moyo moyo kwa damu yako neema yako yapatikana kwako Bwana, kwako Bwana naona kisima cha uzima mwangu moyoni wanabubujika bubujika da tena bubujika bubujika.
Hayo, huyo ndio shetani tunatakiwa tumtubie, huyo ndio shetani tumvue. Ndio maana ya kutubu, sio kusema sema Bwana Yesu ninasogea kwako. Ah, huyu ndio shetani tunatakiwa tumtubie. Twende msomaji.
Hasira,
Hasira. Kuna mtu mwingine akiguswa kidogo anawaka moto, hasira. Huyo ndio shetani ambako tunatakiwa mtubie. Twende msomaji.
Fitina,
Fitina, huyo ndio shetani umvue.
Baraka,
Huyo ndio shetani umvue.
Uzushi,
Huyo ndio shetani umvue.
Usuda,
Huyo ndio shetani umvue.
Ulevi,
Huyo ndio shetani umvue.
Ulafi
Huyo ndio shetani umvue.
Na mambo yanayofanana na hayo.
Na mambo yanayofanana na hayo, huyo ndio shetani unatakiwa umvue.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa
Ndio. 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 Biblia inasema watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataweza kurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapozungumza habari ya kutubu, tunatakiwa tutubie hizi dhambi. Ndiyo namna ya kumvua shetani, sio namna ya kuambiwa maneno.